Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Waamuzi,
In the book of Judges, and we shall read chapter 16, verse 20.
na tutasoma 16, sura ya 16 mstari wa 20.
And my sermon this morning shall come from four chapters.
Na somo langu asubuhi ya leo litatoka katika ama kwenye sura 4,
Chapter 13 of Judges,
na Waamuzi 13, Waamuzi 14, Waamuzi 15
chapter 14 of Judges, chapter 15 of Judges, and chapter 16 of Judges.
na Waamuzi 16.
And I will cover the entire 44 years of Brother Samson.
Na nitaweza kuangalia miaka 44 ya ndugu yetu huyu Samson.
And therefore, I would like just to brace ourselves
Kwa hiyo nitawarai tuweze kujihami vilivyo
for a 44 years journey.
kwa ajili ya safari ya miaka 44.
So don't be in a hurry.
Usiwe mwenye haraka.
I have a message for all of us,
Nina ujumbe kwetu sote,
to those who are recently saved,
sababu
to those who were recently saved,
kwa ambao wameokoka majuzi,
to those of us who've been in salvation for years,
ambao wamekuwa katika wokovu miaka nyingi,
and everyone that there is in there between.
na kila mtu aliye pale katikati.
And we shall talk about the tragedy of unrecognized departure.
Na tutaongea kuhusu mkasa wa kuondokewa kusikotambulikana.
The tragedy of unrecognized departure.
Mkasa wa safari isiyotambulikana.
When the spirit leaves
Wakati roho anaondoka
and nobody notices.
ilhali hakuna anayetambua.
The tragedy of Samson.
Mkasa wake Samsoni.
This, I'll call it the Samson syndrome.
Nitaita ile shida ya Samsoni.
Judges chapter 13, 14, 15, and 16.
Waamuzi 13, 14, 15 na 16.
But our reading, we shall read from chapter 16, verse 20.
Lakini somo letu tutasoma katika sura ya 16 mstari wake wa 20.
And the Bible says, I believe we are there.
Biblia inasema, na naamini tupo pale.
And she said, talking about Delilah, the Philistines are upon you, Samson. So he awoke from his sleep and said, I will go out as before at other times and shake myself free. But he did not know that the Lord had departed from him. May the Lord bless the reading of his word.
Bwana nalibariki kulisoma neno lake.
Grass withers and flowers fade,
Nyasi hukauka, maua hunyauka,
but the words of our God endure forever.
ila neno la Mungu wetu ladumu milele.
Samson introduces us to a very funny kind of a Christian living.
Samsoni anatutambulisha katika aina fulani ya kiajabu ajabu ya Mkristo.
Because the first thing I see is the tragedy of unawareness.
Maana la kwanza naloliona ni mkasa wa kutotambua.
Judges chapter 16 verse 20,
Waamuzi 16:20,
according to my own estimation,
kulingana na maoni yangu,
it records one of the most chilling sentences you'll ever find in Scripture.
ina nakili mojawapo ya sentensi ambazo zinaogofya ambao utaweza kupata katika Biblia.
It scares me, and I believe it shall scare us this morning.
Inanishtua na naamini kwamba hata sisi tutastuka.
And the writer says
Mwandishi anasema
that Samson did not know that the Lord had left him.
kwamba Samsoni hakutambua kwamba Bwana amemuondokea.
And here we are confronted by a sobering reality
Na hapa tunakumbwa na ukweli ulio sawa
that there is a possibility that a man can be called by God.
kwamba upo uwezekano kwamba mtu aweza itwa na Mungu,
A man can be gifted by God.
mwanadamu aweza pewa karama na Mungu,
A man can be empowered by God.
mwanadamu aweza tiwa nguvu na Mungu,
And a man can look like God is using him.
na mwanadamu anaweza onekana kana kwamba Mungu anamtumia,
And yet slowly, without him knowing,
ili hali polepole pasipo wewe kutambua
he drifts away from the presence of God.
unaondoka katika uwepo wa Mungu.
What we are realizing, we are seeing with Samson,
Tunachokitambua na kukiona na Samsoni
is that a man can win battles.
ni kwamba mwanadamu aweza vishinda vita,
He can have victories.
aweza pata ushindi, waweza furahisha umati,
You can impress crowds. But Internally, you are detached from the source of your strength.
lakini mle ndani ushatenganishwa na chanzo cha nguvu zako.
You know, Judges 16 verse 20
Najua Waamuzi 16:20
does not say Samson lost his strength and knew it.
haisemi ya kwamba Samsoni akazipoteza nguvu zake na akajua.
It doesn't say that he mourned after realizing he lost his strength.
Haisemi kwamba aliomboleza baada ya kutambua alizipoteza nguvu zake.
It doesn't say that after losing his strength, he repented.
Haisemi ya kwamba baada ya kupoteza nguvu zake eti alitubu.
The Bible shows us that he lost his strength,
Biblia inatuonyesha kwamba alizipoteza nguvu zake,
and the greatest tragedy is
na mkasa mkubwa ni kwamba yeye hakujua.
he did not know it. And it will surprise you, my brethren,
Na itakushtua mpendwa
that the Philistines knew he was no longer stronger.
kwamba Wafilisti walielewa yeye hana nguvu tena.
Delilah knew that he had lost his strength.
Hata Delila alijua hana nguvu tena.
And heaven knew that he was powerless.
Pia nguvu zikatambua na kujua hana nguvu tena.
The only person who did not know that he was left,
Mtu pekee ambaye hakujua ameondokewa,
the only person who was unaware,
mtu pekee ambaye hakutambua ni ndugu Samsoni.
is Brother Samson. Samson was disconnected from God,
Samsoni akatenganishwa mbali na Mungu, lakini hakujua.
but he did not know it. Samson was powerless,
Samsoni hakuwa na nguvu, lakini hakujua baadaye.
but he did not know it. Samson was abandoned.
Samsoni akaachiliwa,
He was without strength, but he did not know it.
akawa bila nguvu, lakini hakujua.
And I believe this should raise a sobering question to all of us.
Na naamini hii inapaswa kuleta swali muhimu kwetu sote.
Is it possible to continue serving God,
Je, inawezekana uendelee kumtumikia Mungu ukihubiri kama mimi,
preaching like myself, singing like the great singers we have in this church,
ukiimba kama waimbaji wakubwa tulio nao hapa,
leading and working in the vineyard,
ukiongoza na kufanya kazi pale katika shamba la mizabibu, lakini hujaunganishwa, tayari ushaondoka
but you are not connected? You have already drifted from the one who gave you that ability?
kwa anayekupa ule uwezo?
And Samson answers that question,
Naye Samsoni analijibu lile swali
that it is possible to be in the vineyard
kwamba yawezekana uwe katika shamba la mizabibu,
and you are disconnected from the owner of the vineyard.
lakini uwe umetenganishwa na mwenye lile shamba.
And one of the greatest problems with Samson,
Na mojawapo ya shida kubwa na huyu Samsoni
and happens to be one of our greatest problems,
inaonekana kwamba pia ni mojawapo ya shida yetu kubwa.
he assumed
Yeye alipuuzilia
that yesterday's anointing
kwamba upako wa jana
will automatically secure today's victory.
utanilindia ushindi wa leo.
He assumed
Yeye alipuuzilia akaonelea
that past victories
kwamba ushindi wa uliopita
will produce today's victory.
utazalisha ushindi wa leo.
And the second thing I see with Samson,
Na la pili tunaloliona na Samsoni
a lesson that we must learn,
na mafunzo ambalo tunapaswa kujifunza
is that yesterday's victory is not today's a guarantee.
ni kwamba ushindi wa jana haujahakikishiwa leo.
Yesterday's victory is not today's guarantee.
Ushindi wa jana sio hakikisho la leo.
Because as I read my Bible,
Kwa sababu nisomapo Biblia yangu
I realize that today is a brand new day.
natambua kwamba leo ni siku jipya,
It is not a continuation of yesterday.
sio mwendeleo wa siku ya jana.
And one of Samson's greatest mistakes
Na mojawapo ya kosa kubwa la Samsoni
was assuming
ni kupuuzilia ama kuonelea
that yesterday's experience with God
kwamba mambo ya kupatana na Mungu jana
will automatically secure today's victory.
itaweza kuhifadhi ushindi wa leo.
And brothers and sisters, the Bible says that our God is the same yesterday, today, and forever.
Na ndugu na dada, ndiyo Biblia inasema kwamba Mungu wetu ndiwe jana, leo, hata milele.
He is not only the God of yesterday, He is also the God of today.
Na sio Mungu tu wa jana, pia ni Mungu wa leo.
And if you've read your Bible well,
Na Ukiisoma Biblia yako vyema,
you must have realized that there is a special emphasis in the Bible about today.
lazima ungetambua kwamba kuna msisitizo wa Biblia kuhusu leo.
And really, God talks about our yesterday.
Na Mungu ndio anaongea kuhusu jana yetu.
And he really talks about our tomorrow.
Na yeye haongei sana kuhusu kesho yetu.
Sounds from scripture,
Wengine katika maandiko,
God's greatest interest in our time,
haja kubwa sana ya Mungu na nyakati zetu
it is our present, our today.
ni leo yetu ambayo ni hii.
Because my brothers and sisters, our faith is a today matter.
Kwa sababu ndugu na dada zangu, imani ni jambo la leo.
Obedience is a today matter.
Utiifu ni jambo la leo.
Repentance is a today matter.
Toba ni hali ya leo.
Dependence on God,
Kumtegemea Mungu ni jambo la hii leo.
it is a today matter. Yesterday is gone.
Jana kesha pita, kesho ni ahadi tu.
Tomorrow is a promise. You only have this moment.
Una wakati huu sasa tu.
If you are going to exercise your faith,
Ikiwa utatendeza kazi imani yako, uifanyishe kazi leo.
you exercise it now. If you are going to be obedient to God, you obey today.
Ikiwa utakuwa mtiifu kwa Mungu, umtii hii leo.
If there is any repentance that is required in your life,
Iwapo kuna toba inayohitajika maishani mwako, unaifanya leo na sasa hivi.
you do it today and now. You depend on God today.
Unatubu kwa Mungu leo.
And therefore we see Samson's problem
Na tunapoona shida ya Samsoni
was to try to fight today's battle,
ni kujaribu kupigana vita vya leo
trusting yesterday's relationship.
ukitumainia mahusiano ya jana.
The problem of Samson was trying to confront today's enemy
Shida yake Samsoni ilikuwa ati akumbane na adui wa leo
depending on yesterday's experiences.
akitegemea ujuzi wa jana.
The problem with Samson was trying to claim today's victory
Shida yake Samsoni ilikuwa anadai ushindi wa leo,
on the basis of his past encounters with God.
msingi wake ukiwa ni jinsi amekutana na Mungu hapo mbeleni.
But my brothers and sisters,
Ndugu zangu, dada zangu,
God is a God of today.
Mungu ni Mungu wa hii leo,
And every one of your day
na kila moja ya siku yako
requires a fresh yes to God.
inahitaji ndio mpya kwa Mungu.
Every new day requires a fresh surrender.
Kila siku jipya inahitaji ujisalimishe kupya.
Every new day requires you going before God and seeking to hear his voice.
Kila siku jipya inakuhitaji uende mbele za Mungu na utamani sana kuisikia sauti yake.
My friends, yesterday's meal may have been wonderful,
Rafiki zangu, jana, chakula cha jana huenda kilikuwa kizuri,
but it cannot survive you today.
lakini hakiwezi kusaidia hii leo.
You are today will not depend on the meal that you partook yesterday.
Leo yako hii haitategemea chakula ulichokula jana.
Yesterday's rainfall
Na mvua ya jana
cannot quench today's thirst. And
haiwezi kamaliza kiu cha leo.
I want to remind us, church, that our yesterday's prayer cannot replace today's fellowship.
Na nataka niwakumbushe kanisa kwamba maombi yetu ya jana hayawezi ondoa ushirika wetu wa leo.
Yesterday's obedience cannot and should not
Utiifu wetu wa jana hauwezi na hautaweza
substitute for today's obedience.
kuondoa utiifu wa leo.
My brothers and my sisters, a living relationship with God
Ndugu zangu na dada zangu, kuishi maisha ya mahusiano na Mungu
cannot survive on old memories. And
hayawezi yakaishi kwa sababu ya mambo ya kitambo.
therefore, the greatest question to all of us this morning
Na kwa hiyo swali kuu kwa kila mmoja wetu asubuhi ya leo
is not whether you heard God's voice yesterday.
si kwamba eti ulisikia sauti ya Mungu jana.
The question is, are you hearing God today?
Swali ni hili: unamsikia Mungu hii leo?
The question is not whether you prayed last week.
Swali ni hapana kwamba eti uliomba juma lililopita.
The question is, did you pray today?
Swali ni hili: uliomba leo?
The question is not whether God used you years ago.
Swali si kwamba Mungu alikutumia hapo jana.
The question is, is God still using you today?
Swali ni hili: Mungu bado anakutumia leo?
Because, friends, the greatest danger
Kwa sababu marafiki, hatari iliyo kubwa katika maisha yetu ya Ukristo
in our Christian life is to become a keeper of memories
ni kufanyika watu wa kuweka tu kumbukumbu,
while we neglect Communion.
Ilhali tunapuuzilia maungamano na umoja wa leo.
It is true our God is a God of Abraham, God of Isaac, and God of Jacob.
Ndiyo, Mungu wetu ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo,
But he is the same God of today.
lakini ni Mungu wa leo pia.
And the Bible says that his mercies are new every morning.
Na Biblia inasema kwamba rehema zake huwa jipya kila kuchao.
The Bible says that his grace is sufficient for every new day.
Inasema Biblia kwamba neema yake inatosha kila siku.
His voice is speaking today.
Sauti yake yanena leo,
His presence is available today.
uwepo wake upo leo.
And that is why the Bible says, today when you hear his voice, do not harden your heart.
Na ndiyo sababu Biblia inasema leo usikiapo sauti yake usifanye moyo wako kuwa mgumu.
It does not say because you heard the voice yesterday.
Haisemi kwamba kwa sababu ulisikia sauti jana,
It says today when you hear.
inasema leo usikiapo.
And therefore I want to pray this morning
Na kwa hiyo nataka niombe asubuhi ya leo
that we are not going to live and rely on yesterday's victories.
kwamba hatutaishi na kutegemea ushindi wa jana.
It is my prayer this morning that we are not going to postpone our obedience until tomorrow.
Ni ombi langu asubuhi ya leo kwamba hatutaahirisha utiifu wetu mpaka kesho.
My prayer is this, brethren, that God will meet us today.
Ombi langu ni hili wapendwa, kwamba Mungu atakutana nasi leo.
God will walk with us today.
Mungu atatembea nasi leo.
We shall obey God today and depend upon God today.
Tutamtii Mungu leo na tumtegemee huyu Mungu hii leo.
Yesterday's victories, they should inspire us,
Ushindi wa jana unapaswa kutukoroga, kututia nguvu, bali si kutudumisha.
not to sustain us. Yesterday's victories, they should inspire us to continue trusting the same God today.
Ushindi wa jana unapaswa kututia nguvu, na ili tuendelee kumtegemea Mungu yule yule leo.
It is important to understand that yesterday serves as a testimony and today is a responsibility.
Na ni muhimu kuelewa kwamba jana inatupa ushuhuda na hii leo ni uwajibikaji.
And it will surprise you, brethren, when we read Judges 16 verse 20,
Na itakushangaza mpendwa, tusomapo Waamuzi 16:20,
when Samson was awoken by Delilah,
wakati Samsoni aliamshwa na Delila, akajiambia mwenyewe,
he said to himself, I will go out as before.
nitaenda kule nje kama kawaida, nitaenda kama nilivyoenda jana,
I will go out like yesterday. I will shake myself like yesterday.
nitajitikisa kama jana,
I will fight my today's battle
nitavipigana vita vyangu leo
just like I fought yesterday.
jinsi nilivyopigana jana.
And those words, my friends,
Na hayo maneno, rafiki zangu,
they reveal a man
yanafunua mwanadamu
who is dependent on yesterday's victories and experiences.
anayetegemea ujuzi na ushindi wa jana.
Samson assumed
Samsoni akafikiria tu
that because God had used him before,
eti kwa sababu Mungu ashaimtumia mbeleni,
God will still use him today, irregardless of the current choices that he has made.
Mungu bado atamtumia leo, licha ya maamuzi ambayo ashajifanyia.
Samson assumed that
Samsoni akajiamulia
because he had won previous battles,
eti kwa sababu ashashinda vita vya awali,
he was still fit to fight today.
bado yuko sawa kupigana hii leo.
The problem with Samson, he thought he was standing,
Shida ya Samsoni, yeye alifikiria amesimama,
whereas he had already fallen. And that is the warning that Paul has for all of us.
ili hali alikuwa ashaanguka. Na hiyo ndiyo tahadhari aliyo nayo Paulo kwetu sote.
In 1 Corinthians 10 verse 12,
Katika Wakorintho 1:10 mstari wa 12 anasema hivi:
he says, let him who thinks he stands
na yeyote yule afikiriaye amesimama ajihadhari sana asije akaanguka.
take heed lest he fall. I want you to notice the emphasis on that scripture.
Nataka uone msisitizo wa andiko lile.
The warning is not to the one who is standing.
Tahadhari si kwa yule ambaye amesimama,
It is to the one who thinks
ni kwa yeyote yule afikiriaye ya kwamba amesimama.
that he stands. And my friends, the most vulnerable person in church today,
Na rafiki zangu, mtu ambaye yuko hatarini sana hii leo kanisani
it is not the one who knows that They are weaker.
Sio yule ambaye anajua kwamba yeye ni mdhaifu,
It is the one who is weaker
ni yule aliye mdhaifu alafu anajiona yuna nguvu.
and they think they are stronger. The most vulnerable person in our church today,
Mtu aliye hatarini sana kanisani kwetu hii leo
it is not the one who is crying for mercy.
sio yule anayeomba apewe rehema,
It is not the one who no longer feels that he needs. It is the one who no longer feels the need to pray.
bali ni yule ambaye haoni haja tena ya kuomba.
The most vulnerable person this morning,
Mtu aliye hatarini sana asubuhi ya leo ni aaminie
it is a believer who does not see the need to examine their own heart.
ambaye haoni haja ya kujichunguza moyoni.
The most vulnerable person in church today,
Mtu aliye hatarini sana kanisani leo
it is every believer who trusts in their experience,
ni yule aaminie anayetumainia ujuzi wake
in their past knowledge of God,
badala ya ujuzi ama ufahamu wa Mungu
in their past exploits with God,
katika mambo ya kukutana na Mungu ya hapo awali.
and they conclude that they are immune to temptation.
Nao wanasema ya kwamba hawawezi patana na majaribu.
That was Samson's mistake.
Hiyo ndio ilikuwa makosa ya Samsoni.
Samson mistook past victories,
Samsoni akakosesha ushindi wa hapo awali,
thinking that they will be translated to today's strength.
akifikiria italeta ushindi wa leo.
He confused when he was operating under God's mercy.
Yeye hakuelewa wakati alipokuwa anafanya kazi chini ya rehema za Mungu,
He thought mercy translates to approval.
na sikumaanisha kwamba rehema za Mungu ati zinathibitisha kwamba umedhibitiwa.
Samson trusted in the memory of God's power,
Samsoni akatumainia akaaminia tu kufikiria ama kumbukumbu za nguvu za Mungu,
and he forgot the presence of God's power.
na yeye akasahau uwepo wa nguvu za Mungu.
He operated in the memory.
Yeye akafanya kazi katika kumbukumbu,
He forgot the presence.
lakini akasahau uwepo.
He assumed that
Yeye alipuuzilia
the power was still there
kwamba nguvu zilikuwepo bado,
because the routine was still familiar to him.
kwa sababu ile tabia ilikuwa tu anaielewa.
He knew the routine.
Unajua yale mazoea,
He knew what he does.
alijua cha kufanya,
He knew what he has been doing.
akajua ambacho amekuwa akikifanya, akaaminia historia, akaaminia tamaduni,
He trusted history. He trusted tradition. And he forgot about today.
naye akaisahau leo.
The routine was still familiar to him.
Mazoea yalikuwa kawaida kwake.
And my brothers and my sisters, this is the danger of spiritual backsliding.
Na ndugu zangu, dada zangu, hii ndiyo hatari ya mwanguko wa kiroho.
You can carry a gift
Waweza beba karama
and still lose your guard.
ilhali bado upoteze nafasi yako.
You can have your platform
Waweza kuwa na ukumbi wako
and still lose your position before God.
bado upoteze nafasi yako kwa Mungu.
You can remember past victories
Waweza kumbuka ushindi wa mbeleni,
and you forget today's dependence.
lakini usahau kumtegemea Mungu kwa leo.
It is important for us to understand
Ni muhimu kwetu kuelewa hii leo
that another danger with Samson,
kwamba hatari nyingine na Samsoni, yeye alikuwa amepewa kipawa makarama pasipo kuwekewa kidhibiti.
he was gifted without governance. If you remember his story,
Ukikumbuka historia yake,
this is a man who was anointed even before he was born.
huyu ni mtu aliyepakwa mafuta hata kabla azaliwe.
He was a miracle child.
Alikuwa mtoto wa kimiujiza,
He was set apart as a Nazarite
akatengwa kama mnaziri
even before he drew his first breath on earth.
hata kabla yeye kupumua kwa mara ya kwanza duniani.
You read the episodes of Samson.
Ukisoma mambo ya Samsoni
From the day he got born, the day he was born,
tangia alipozaliwa
and everything preceding his exploits.
na yote yaliyofuata na hata makuu yaliyofanya,
The Bible says that the Spirit of God came upon him mightily.
Biblia inasema ya kwamba Roho wa Mungu akaja juu yake kwa nguvu.
You read the story of Samson.
Unasoma hadithi za Samsoni,
When the Spirit of God came upon him mightily,
wakati Roho wa Mungu alishuka juu yake kwa nguvu,
he tore lions apart.
akararua simba vipande viwili.
When the Spirit of God came upon him,
Roho wa Mungu aliposhuka juu yake,
he broke ropes like thread.
yeye akararua mavazi kama mkate.
When the Spirit of the Lord came upon him mightily,
Roho wa Mungu aliposhuka juu yake kwa nguvu,
he defeated armies single-handedly.
akashinda majeshi mengi kwa mkono mmoja.
It is important for us to learn
Ni muhimu kwetu Tuweze kujifunza
that strength was not an issue with Samson.
kwamba nguvu haikuwa jambo lolote kwa Samsoni.
Gifting was not his problem.
Karama haikuwa shida kwake.
Platform was not his problem.
Nafasi aliyokuwa nayo haikuwa shida.
Opportunities were not his problem.
Fursa hazikuwa shida kwake.
His greatest problem
Shida yake iliyokuwa kubwa ni udhaifu aliokuwa nao.
was his weakness. And he serves as a caution to all of us.
Na hii inaleta tahadhari kwetu sote
That we should have our gifting,
kwamba tunapaswa kuwa na karama zetu,
but our trust should not be on the gifting.
lakini tumaini letu lisiwe kwa hizi karama.
We should appreciate the moments,
Ndio tufurahie zile nafasi,
but our trust is not in those moments.
lakini tumaini zetu zisiwe pale,
Because Samson had supernatural empowerment,
kwa sababu Samsoni alikuwa na nguvu za kitaua,
but he was not disciplined.
lakini hakuwa na nidhamu.
Samson could conquer Philistines' armies,
Samsoni angeshinda majeshi ya Wafilisti,
but he was not disciplined enough
lakini hakuwa na nidhamu ya kutosha
to overcome the desires of his flesh.
kushinda tamaa zake za mwili.
Samson could break chains,
Samsoni angevunja minyororo,
but he could not break his evil appetites.
lakini hangevunja tamaa zake ovu.
There is an important principle I want to bring to our attention,
Ipo kanuni muhimu ambayo nataka kuwamakinika,
that unmanaged weakness
kwamba udhaifu usiodhibitika
will sabotage your strength today.
utaweza kushusha nguvu zako leo.
Unmanaged weakness
Udhaifu usiodhibitika
will sabotage divinely given gifting from God.
utamaliza nguvu karama zako ulizopewa na Mungu.
It is important to learn this morning that God can give you influence.
Na ni muhimu kujifunza asubuhi ya leo kwamba Mungu anaweza kukupa mvuto, Mungu anaweza kukupa kibali,
God can give you favor. God can give you charisma.
Mungu anaweza kukupa ukubwa,
God can give you visibility.
anaweza kukupa ule muonekano,
But if you are elevated
lakini ukiinuliwa
without dedication,
pasipo kuwekwa wakfu,
that is a setup for devastation.
huo ni mtego wa mwanguko.
When your platform grows larger than your morality,
Wakati ukumbi wako unakuwa mkubwa kuliko tabia yako,
disaster is never far behind.
basi mkasa uko nyuma yako.
And what we notice with Samson
Unachokitambua na Samsoni
is that his downfall was not an instant thing.
ni kwamba mwanguko wake haukuwa wa ghafla, ulikuwa wa pole pole.
It was progressive. It did not happen in one night with Delilah.
Mwanguko haukutukia kwa ghafla na Delila, ulikuwa ni mpangilio.
It was a pattern. He flirted with what he was called to fight.
Yeye akacheza cheza na mambo ya vita,
He entertained that which he was entertained to destroy.
akacheza cheza na ambacho kilichokuwa kimenuiwa kumwangamiza.
And what we learn here, friends,
Ambacho tunajifunza hapa marafiki
is that danger to our Christian living.
ni kwamba hatari ya maisha yetu ya Ukristo
It is not open rebellion.
si ule uasi wa wazi.
The danger is in gradual compromise.
Hatari ni kule kubwa kukulegeza msimamo pole pole.
You notice what the Bible says in Judges 16:20.
Ukisoma Waamuzi 16:20, Biblia inasema
The man said to himself,
huyu jamaa akajiambia, akafikiria mwenyewe,
the man thought, I will go out just like before.
nitakwenda nje kama kawaida.
And if you want to witness spiritual complacency,
Na ikiwa unataka kukumbana na ule ulegevu wa kiroho,
it is right there in Judges 16:20.
uko pale katika Waamuzi 16:20.
He assumed
Yeye alipuuzilia
it was power that could activate, that would be activated on demand.
kwamba ni nguvu ambazo zingeamshwa zikihitajika.
Samson assumed that the power of God that was available to him yesterday
Samsoni akapuuzilia kwamba nguvu za Mungu zilizokuwa na yeye hapo jana,
when he was fighting lions,
alipokuwa anapigana na simba,
when he was fighting armies, when he was carrying gates,
alipokuwa anapigana na majeshi, alipokuwa anabeba malango,
when he was breaking ropes,
alipokuwa anavunja vunja minyororo, alifikiria zile nguvu
he thought that power was just like a switcher.
ilikuwa tu ni kama kubonyeza kitufe,
It was always available on demand.
eti kwamba zilikuwepo zikihitajika.
And it is frightening to note that the presence can depart,
Na inashtua kutambua kwamba Uwepo waweza toweka pasipo sisi kujua,
without our knowledge. It is frightening to note
na inashtua kutambua kwamba twaweza poteza nguvu, twaweza poteza kibali, twaweza poteza upako,
that we can lose power, we can lose favor, we can lose the anointing, depending on what we did yesterday
kitegemea na uliofanya jana,
without our knowledge.
pasipo sisi kujua.
And my brothers and sisters, as I studied the life of Samson,
Na ndugu zangu, dada zangu, nilipojifunza maisha ya Samsoni,
another thing I was discovering
kingine nilikitambua hapa
is that dedication
ni kwamba kule kuwekwa wakfu
is governed by boundaries.
huwa kunazingirwa na mipaka.
Dedication has boundaries.
Kuwekwa wakfu kuna mipaka.
Before Samson ever stepped onto a battlefield,
Kabla Samsoni apige hatua kuelekea vitani,
he was marked by heaven.
alikuwa anawekewa wakfu na mbingu.
In Judges chapter 13,
Katika Waamuzi 13 anaiweka wazi
it makes it clear that his was not any ordinary brother.
kwamba yeye hakuwa mundugu wa kawaida.
It was a prophetic conception.
Ilikuwa kule kuzaliwa kwa kinabii.
An angel announces not only a child,
Malaika anatangaza kwamba si mwana tu,
but he also announcing his calling.
bali anatangaza mwito wake.
And attached to that calling,
Na kuunganishwa pamoja na ule mwito kulikuwa na vizuizi, kulikuwa na mipaka
there were restrictions. There were boundaries that he will be a Nazarite.
kwamba atakuwa mnaziri.
And when you read Numbers chapter 6,
Na ukisoma Hesabu sura ya 6 1 hadi 21
verse 1 to verse 21, therein you'll see the outline of visible signs of a Nazarite,
utaona tabia ya mtu mnazari
which are the visible signs of inward devotion.
ambazo ni ishara waziwazi ya kuomba kwa undani.
One of the restrictions
Mojawapo ya viwango
was not that you will not touch a dead body.
ni kwamba usiwahi guza mfu.
The second restriction,
Kizuizi cha pili
he was not to drink nor a wine or any strong drink.
ilikuwa asinywe kileo chochote.
And the third restriction,
Na kizuizi cha tatu ama tahadhari ya tatu,
no razor upon his head.
kusiwe na wembe utakaoguza kichwa chake.
These were not just arbitrary rules.
Na haya haikuwa tu sheria.
They were not rules for the sake of rules.
Hazikuwa sheria tu kwa sababu ni sheria.
They were symbols of separation.
Zilikuwa ishara za kutenganishwa.
They were symbols of the man whom he was supposed to be.
Zilikuwa ishara za kuonyesha unapaswa kuwa mtu wa aina gani.
Physical signs
Ishara zinazoonekana kwa maisha ya kujitoa maombini.
for a devoted life. And what you notice here, Samson's calling is to be a national leader.
Na ikiwa tungetambua hapa mwito wa Samsoni ilikuwa awe kiongozi wa kitaifa.
Samson's calling is to be a national and a deliverer of the nation.
Mwito wa Samsoni alikuwa awe mkombozi wa kitaifa.
But you notice that his weakness was personal.
Lakini unatambua kwamba udhaifu wake ulikuwa wa kibinafsi.
His calling was national.
Mwito wake ulikuwa wa kimataifa, lakini udhaifu wake ulikuwa wa binafsi.
But his weakness was personal. Yet the same man who could slay 1,000 enemies,
Ili hali mtu yule yule angeangamiza maadui maelfu
he was immobile and not able
na hata asitambulikane,
to subdue one single appetite.
kunyenyekea kwa tamaa moja tu.
And here we see what I see like a theological paradox,
Hapa naona ni kama kuna ule utofauti wa kithiolojia kwamba karama
that gifting does not equal godliness.
sio sawasawa na uungu.
The applause of men
Kupendekezwa na wanadamu
does not equal to godliness.
sio sawasawa na kwamba wewe una uungu.
The favor of men
Kibali cha wanadamu
does not equal to favor with God.
sio sawasawa na kibali cha Mungu.
And if you are anointed,
Na ikiwa umepakwa mafuta, kumbatia nidhamu.
embrace discipline. If you are empowered, do not be emotionally reckless.
Ikiwa umetiwa nguvu, usiwe mtu asiye na nidhamu kihisia.
Yes, you can be publicly victorious,
Ndio unaweza kuwa na ushindi wa hadharani,
but privately vulnerable.
lakini mle ndani uwe dhaifu.
In the story, as we continue with the story of Samson,
Katika hizi habari za Samsoni tunazoendelea nazo,
we see another character in the story.
tunaiona tabia nyingine katika hadithi hii.
Enter Delilah.
Dalila anakuingilia.
Makosha.
Enter Delilah,
Delila anakuingilia
the weaponization of weakness.
na udhaifu ukifungwa kama silaha.
Delilah uses weakness
Delila anatumia udhaifu kama silaha.
as a weapon. And Delilah is such a bad character
Na Delila ni mtu tabia mbaya
that I'm ever to find any good Bible reading mother
ambayo ukipatana na mtu wa kusoma Biblia yote yule mzuri
naming their daughters Delilah.
akimuita binti yake Delila.
Maybe I've not lived long,
Pengine sijaishi miaka nyingi,
but I'm yet to meet a sister by the name of Delilah.
lakini sijawahi kutana na mudada aitwaye Delila.
Because Delilah represents the weaponization of weakness.
Kwa sababu Delila anasimamia kufanya udhaifu wa mtu kama silaha ya kumwangamiza.
Because when you read the story of this man Samson,
Maana ukisoma hadithi ya huyu jamaa Samsoni,
the Philistines were his enemy,
Wafilisti walikuwa adui zake,
but they could not defeat him by force.
lakini wangemshinda kwa nguvu.
When they realized they cannot, he was stronger than them,
Na walipotambua kwamba yeye yuna nguvu kuwashinda,
they resorted to seduction.
wakaamua watumie njia ya kumtongoza.
And the enemy understood something that Samson did not.
Na kuna kitu adui alitambua ambacho Samsoni hakukijua,
That if there is anything we are supposed to guard,
kwamba ikiwa kuna kile tunachopaswa kulinda na kuhifadhi
it is our heart.
ni mioyo yetu.
If you cannot overpower a man externally,
Ikiwa hawezi mshinda mwanadamu kwa nje,
expose his internal weaknesses.
asiweka dhahiri udhaifu wake wa kule ndani.
In the name Delilah is synonymous with betrayal,
Na jina Delila linasimamia linafananishwa na kule kusaliti,
because it represents weaponized weakness.
kwa maana inasimamia kufanya udhaifu silaha.
You notice this lady Delilah,
Unaona huyu mwanadada Delila,
she did not attack the muscles of Samson.
yeye hakuvamia misuli ya Samsoni,
She targeted his covenant.
alilenga maagano yake.
You see, with Delilah, she did not engage Samson in the battlefield.
Naona Delila, yeye hakwenda vitani na Samsoni,
She engaged him in his private desires.
yeye alimkaribia katika tamaa zake za kule sirini.
And if you get time to read chapter 16 of Judges,
Na ukipata nafasi usome sura 16 ya kitabu hiki cha Waamuzi,
you'll see a progression.
utaona kule kuendelezwa.
Samson is toying with his secret.
Samsoni yeye na siri zake kule
He's lying about the source of his strength.
anadanganya danganya kuhusu chanzo cha nguvu zake,
And in the process, he's flirting with disclosure.
na katika ule msururu anafunua wazi siri ya nguvu zake, na katika kila hatua
And in every step, he is moving closer to revealing the whole truth.
yeye anakaribia karibia kufunua kweli yote.
And what I see here, brethren, is that sin
Na ninachokiona hapa wapendwa ni kwamba dhambi
will never confront you openly.
haitawahi kukukumba waziwazi mbele,
It will never demand a full surrender to it at once.
haitadai ujisalimishe kwayo kikamilifu.
From the story of Samson, I see sin negotiating in increments.
Kutokana na hadithi ya Samsoni, naona dhambi ikijadiliana na muongezeko, kwa sababu hatimaye
Because eventually, Samson tells everything.
Samsoni anapeana siri zote.
And something I want us to notice here
Na kuna kitu nataka tukitambue hapa,
is that Samson's hair
ni kwamba nywele zake Samsoni hazikuwa za kimiujiza, zilikuwa tu za kiishara,
was never magical. It was symbolic. It represented the Nazarite vow.
zilisimamia agano la Mnazari.
And when his hair was cut,
Na wakati nywele zake zilikatwa,
it signified something deeper.
iliashiria kitu kilichokuwa na kina
And it attacked something personal.
na kikavamia kitu cha kibinafsi,
His consecration with God.
utakaso wake na Mungu.
And what you notice in the Bible,
Na ukatambua katika Biblia,
it does not say that Samson lost his power because his head was shaven.
haisemi kwamba Samsoni alizipoteza nguvu zake kwa sababu alinyolewa.
It says once the razor fell on his head,
Nasema kwamba mara tu Wembe unapoguza kichwa chake,
the Lord departed.
Bwana akatoweka.
And therefore, the strength of Samson was not the hair.
Na kwa hiyo nguvu zake Samsoni hazikuwa kwa nywele.
His hair was just a symbol of who he was.
Nywele zake ilikuwa tu ishara za yeye ni nani.
His strength was the Lord.
Nguvu zake zilikuwa ni Bwana, kwa sababu aliponyolewa Bwana akamuondokea.
Because when he was shaven, the Lord departed. And that is the core issue.
Na hilo ndilo shida.
The Spirit had empowered him for his assignment.
Roho alikuwa amempa nguvu kwa ajili ya kazi yake.
The Spirit had enabled him in every assignment he had.
Roho alikuwa amemwezesha kwa kila kazi aliyopewa,
But because of his constant compromise,
lakini kwa sababu ya mlegezo wake wa kufuatiliza,
he eroded his covenant royalty.
yeye akachafua maagano yake na uaminifu.
That is when the Philistines are coming to him.
Na hapo ndipo sasa Wafilisti wanamjia.
He assumes
Yeye anadhania
that just like yesterday, just like when my hair was on my head,
kwamba tu kama jana, kama vile tu nywele zangu zilikuwa kichwani, nitajitikisa.
I will shake myself. What did he not realize?
Ambacho hakukitambua ni kwamba aliponyolewa Bwana alimuondokea.
That when he was shaven, the Lord departed. And it is my prayer that it will never be said of us that the Spirit left
Na ni ombi langu kwamba hatawahi semwa kwetu kwamba Roho aliwaondokea na hatukujua.
and we were never aware. The power left and we did not know.
Nguvu zilituondokea na hatukutambua.
And therefore, my brothers and my sisters, we should not operate in the realm of assumption.
Na kwa hiyo ndugu na dada zangu, hatupaswi tufanye kazi katika ulimwengu wake Samsoni.
Let us operate
Tunapaswa kufanya kazi
in the presence of the power of the reality of his presence.
kwa nguvu za ukweli wa uwepo wake,
Because with Samson,
kwa sababu kwake Samsoni
he violated the Nazarite ruler
alizivunja sheria za Wanazari
even before his hair was cut.
hata kabla ya nywele zake kukatwa.
He was compromising after compromising.
Yeye akalegeza msimamo kwa hatua hatua.
He had already violated the other laws
Alikuwa ashazivunja zile sheria
even before his hair was cut.
hata kabla nywele zake kukatwa.
You remember the law of the rule of the boundary of the Nazarite.
Na kumbuka zile kanuni za mipaka ya Wanazari.
He was not to touch a dead body.
Ilikuwa asiguze mwili wa maiti.
But what happened after he had killed the lion?
Lakini kilitukia nini wakati alimuua simba?
He goes back to the carcass,
Yeye anakwenda katika ule mzoga, anapatana na asali mle ndani, na yeye anaguza kama mzoga.
finds honey, and he touches a dead body. When he was overpowered by the Philistines' army,
Aliposhindwa na majeshi ya Wafilisti,
the only weapon that was available to him
silaha aliyokuwa nayo tu yeye
was the jawbone of a dead donkey,
ilikuwa ni shavu la punda aliyekufa, kuguza mwili wa kitu kilichokufa.
touching another dead body. If you read in chapter 14, Samson attended Philistine parties.
Ukisoma sura 14, Samsoni akahudhuria sherehe za Wafilisti.
And actually, after he had married in chapter 14, verse 10,
Na baada ya yeye kuoa katika sura ya 14 mstari wa 10, yeye akatengeneza karamu.
he hosted a party. And you realize that in their parties,
Na unatambua katika karamu zao
wines flowed freely.
ile pombe ama divei ilikuwa kwa wingi.
You remember when Jesus attended a wedding?
Nakumbuka Yesu alipohudhuria harusi,
There was wine in plenty.
kulikuwa na divei kwa wengi.
And so what we see with Samson
Kwa hiyo tunachokiona na Samsoni
is that the losing of his hair
ni kwamba yeye kupoteza nywele zake
is a final result
ni matokeo ya mwisho
of consistent compromise.
ya kuanguka anguka kwa kufuatiliza.
The cutting of his hair is the final evidence of an already fractured relationship.
Kule kukatwa kwa nywele zake ni dhahiri ya mwisho ya mahusiano yaliyovunjwa vunjwa.
And I have a warning for all of us this morning that the enemy specializes in studying our weaknesses
Na hii ni tahadhari kwetu sote asubuhi ya leo kwamba adui yeye anapenda katika kujifunza udhaifu wetu ni upi,
more than we celebrate our strength.
zaidi ya tunavyoshangilia nguvu zetu.
The major assignment with the enemy for your life,
Kazi kubwa sana ya adui maishani mwako
it is to study your weakness
ni kujifunza kuhusu udhaifu wako
even more than you celebrate your own strength.
zaidi ya unavyofurahia nguvu ulizo nazo.
Delilah did not just overpower Samson.
Delila hakumshinda tu Samsoni, yeye alimaliza nguvu.
She exhausted him. The Bible says she pressed him daily.
Biblia inasema alimsukuma kila siku.
And that is how compromise works.
Na hivyo ndivyo kulegeza legeza msimamo ufanya kazi.
It is never dramatic,
Huwa haikuji kwa mambo ya kurukaruka,
but it is persistent.
lakini ni kule kusisitiza kwa kila siku.
And the lesson we have here, brothers and sisters,
Na funzo tunalojifunza hapa wapendwa
is that Samson was not defeated by a single temptation,
ni kwamba Samsoni hakushindwa kwa jaribio ama jaribu la kwanza,
but he was defeated by relentless, repeated pressure.
bali alishindwa kwa misukumo ya kila wakati.
A friend of mine once told me, after she had fallen in love with a guy I never expected,
Rafiki yangu siku moja akaniambia, baada ya kufanya urafiki na jamaa ambaye hatukutarajia,
a guy that she always badmouthed
jamaa ambaye kila wakati alikuwa anaongea mabaya kumhusu, kuhusu mavazi yake, kuhusu tabia zake za kula, kuhusu mahusiano yake,
about his dressing, about his eating habits, about the company that he kept. And she eventually fell in love with him.
naye akafanya urafiki na huyu,
And they got married and they lived happily thereafter.
wakaoana na wakaishi maisha mazuri baadaye.
I asked her, kuliendaje?
Nikamuuliza kaiwadhire atia,
And this is the answer that she gave me, that a constant drop of water
naye alinipa jibu hili kwamba matone tone ya maji yanayoanguka
can break the hardest of rocks.
yanaweza vunja vunja miaba migumu.
Not because the water is stronger than the rock,
Sio kwa sababu maji yana uzito na ugumu kuliko miamba,
but because it never stops falling.
bali ni kwa sababu hayakuwahi simama kuanguka anguka ama kutonatona.
Samson was a rock of a man.
Samsoni alikuwa mwanadamu mwamba,
He could overpower lions.
angeshinda nguvu simba,
He could overpower armies.
angeshinda majeshi wengi,
He could overpower gates.
angeshinda malango.
But Delilah understood a principle
Lakini Delila akaelewa kanuni
that many of us keep forgetting,
ambayo wengi wetu huwa tunasahau,
that persistence
kwamba kule kufuatiliza
can accomplish what force will never accomplish.
waweza timiza yasiyotimizika.
Delilah did not defeat Samson in one conversation.
Delila hakumaliza nguvu Samsoni kwa ngojera moja.
She asked and continued asking.
Yeye aliuliza na kaendelea kuuliza uliza.
Actually, chapter 16, verse 16.
Sura ya 16 mstari wa 16,
New Living Translation, the Bible says,
tafsiri ya New Living Translation nasema hivi,
she tormented him with her nagging
eti ya kwamba yeye akamsumbua sumbua kwa maneno ya kila siku, siku baada ya nyingine,
day after day until he was sick to death of it.
mpaka yeye akajisalimisha kwa haya maswali.
Notice Delilah's greatest weapon.
Hebu ona silaha kuu ya Delila.
It was not her beauty,
Haikuwa urembo aliokuwa nao, bali kule kufuatiliza,
but her persistence. Like a drop of water on a rock.
kama tone tone la maji mwambani.
Her words fell again and again and again
Maneno yake yakamwangukia Samsoni mara tena na tena,
until they wore down Samson's resistance.
mpaka yakamaliza uasi wa Samsoni nguvu.
And what I have realized, brethren,
Ambacho nimekitambua hapa wapendwa, waaminio wengi
most believers do not fall because of one major or great temptation.
huwa hawaanguki kwa sababu ya jaribu moja kubwa.
They fall because of a temptation that never goes away.
Wao huanguka kwa sababu ya Majaribu ambayo yanapewa nafasi,
A temptation they never flee away from. A
majaribu ambayo hawakuyatorokea,
temptation that they never shut the door completely.
jaribu ambalo hawakulifungia mlango.
They fall because temptation refuses to go away.
Wao huanguka kwa sababu majaribu yanakataa kwenda
A compromise repeated
na yanarudiwa kila wakati, inafanyika tabia,
becomes a habit. And a habit repeated
nayo tabia ikirudiwa rudiwa inafanyika ngome, nayo ngome ikirudiwa rudiwa
becomes a stronghold. A stronghold repeated will become your downfall.
inafanyika mwanguko wako.
The enemy understands that if he cannot destroy you suddenly,
Adui anaelewa kwamba ikiwa hata kuangusha kwa ghafla,
he will try to wear you down
atajaribu kukumaliza nguvu
gradually and persistently.
pole pole kwa kufuatiliza.
Samson was not overcome by the strength of Delilah's attack.
Samsoni hakumalizwa nguvu kwa mavamizi ya Delila.
He was overcome by the consistency of it.
Alishindwa katika mfuatilizo wake.
The same question, the same pressure, day after day, until the rock finally cracked.
Swali lile lile, msukumo ule ule, siku baada ya nyingine, mpaka ule mwamba ukavunjika.
The lion could not defeat Samson.
Simba hangemshinda Samsoni,
1,000 Philistines could not defeat Samson.
hata Mafilisti hawangemshinda wa Samsoni.
But a persistent whisper,
Lakini minong'ono ya kufuatiliza,
a persistent whisper
minong'ono ya kufuatiliza ilitimiza
accomplished what lions could not, what armies could not, what gates could not.
ambacho simba hawangeweza, ambacho majeshi hawangeweza, ambacho malango hayangeweza.
Warning here, my brethren.
Hebu
Warning here, my brethren.
tahadhari hapa mpendwa,
Be aware of the little foxes.
chunga chunga sana hawa mbweha wadogo.
The consistent temptation
Majaribu hayakufuatiliza
that is not resisted
ambayo hayazuiliwi
can break the greatest of believers.
yaweza angusha amuminio mkubwa zaidi.
And the lesson we get from Delilah
Na somo tunalolipata kutoka kwa Delila
is not that simply temptation is powerful.
si kwamba majaribu yana nguvu,
It is that temptation is persistent.
ni kwamba majaribu hufuatiliza na huwa hayakati tamaa, huwa hayatoweki.
It never gives up. It never goes away. The enemy is aware that what he cannot achieve through one attack,
Adui anaelewa kwamba ambacho hawezi shinda kupitia mavamio moja,
he may achieve it through repeated attacks.
anaweza tumiza kupitia kufuatiliza.
He keeps dropping the same thought,
Yeye huwa analeta mawazo yale yale,
dropping the same compromise,
analeta milegezo ile ile, na hata mialiko ile ile, na hata maangamizo yale yale, na hata uchungu ule ule,
the same invitation, the same distraction, the same bitterness, the same secret sin.
hata zile dhambi za sirini zile zile.
And like water upon a rock,
Na kama maji kwenye mwamba,
he hopes that eventually
mwamba ambao hatimaye
our resistance
mapingamizi yetu yatakwisha nguvu.
will wear out. I have a few practical lessons
Nina mafunzo machache hapa ya kutendezwa kazi
that I gathered from the life of Samson.
niliyopata kutoka kwa maisha ya Samsoni.
And number one, never confuse God's patience
Kwanza, usiwahi fikiria uvumilivu wa masubra yake Mungu
equals to God's approval.
eti kwamba umedhibitiwa na Mungu.
Never confuse
Usiwahi kosea
that God's patience
kwamba nafasi ama uvumilivu wa Mungu
equals God's approval.
eti ni sawasawa umedhibitishwa na Mungu.
For many years, Samson violated all his vows.
Kwa miaka nyingi Samsoni akavunja vunja agano zake zote, akaguza miili iliyokufa.
He touched dead bodies. God still used him.
Mungu akamtumia bado.
He attended parties that wine was being served.
Akahudhuria karamu ambazo divei Ilikuwepo.
God was still using him.
Mungu bado alikuwa anamtumia.
And he thought that the patience of God
Naye akafikiria kwamba subra yake Mungu
was the same as the approval of God.
ilikuwa ni sawasawa na thibitisho lake Mungu.
And because judgment is being delayed,
Na kwa sababu hukumu inakawishwa,
Samson thought that everything was okay.
Samsoni akaona kwamba kila kitu kilikuwa sawa.
And because God was still blessing him, he thought that God was still pleased with him.
Na kwa sababu Mungu alikuwa bado yuambariki, yeye akafikiria kwamba Mungu bado anapendezwa naye.
And my brothers and my sisters, the fact that God is using us today
Na ndugu zangu, dada zangu, hivi kwamba Mungu anatutumia hii leo
does not necessarily mean that he is approving every aspect of our lifestyle.
haimaanishi kwamba anathibitisha kila kisio la maisha yetu.
It is possible you could be operating in the realm of the God, of the patience of God.
Inawezekana wewe unafanya kazi chini ya neema ya Mungu,
And when you are under the mercies of God
na wakati upo chini ya rehema zake Mungu na chini ya subira yake Mungu, usifikirie
and under the patience of God, do not think that because you are visiting those places
kwamba kwa sababu unatembea tembea kule
and when you go before people, you are delivering what you ought to deliver.
na unenapo mbele za watu, wewe unatimiza ambacho unapaswa kutimiza.
Do not think that even because you do not, even when you do not pray,
Usifikirie kwamba eti kwa sababu hata hauombi jamii yako iko sawa,
your family is fine. It is equal to God's approval.
eti ni sawasawa na thibitisho lake Mungu.
That's a big lie from hell.
Uongo mkubwa kutoka kuzimu.
God's patience should lead us to repentance, not complacency.
Subira yake Mungu inapaswa ituongoze katika toba, sio kulegea legea.
The other thing I learned from Samson
Lingine nalijifunza na Samsoni
is that small compromises,
ni kwamba kulegeza legeza kule kwa udogo udogo
they lead to great falls.
unaelekeza katika maanguko makubwa.
Samson's fall
Kuanguka kwa Samsoni
did not begin on Delilah's lap.
hakukuanza katika mapaja ya Delila,
It began years earlier.
yalianza miaka hapo awali.
Every compromise
Kila kuanguka kudogo, kila kulegeza legeza
weakened his spiritual sensitivity.
ulifanya umakinifu wake wa kiroho kuwa dhaifu,
His final collapse
na hata mwishowe anaanguka.
was only the visible manifestation
Ilikuwa tu ni udhihirisho pekee
of an invisible process within.
wa misururu ya ndani isiyoonekana.
My brethren, no one falls suddenly.
Wapendwa, hakuna anguko ghafla.
When you see public failure,
Unapoona mwanguko wa hadharani,
it is always the last chapter
huwa ni sura ya mwisho
of a very long private story.
ya maisha marefu sana yake ya sirini.
Something I learned with Samson is that your greatest strength
Kingine nikajifunza na Samsoni ni kwamba nguvu zako kubwa
can become your greatest weakness.
zaweza fanyika udhaifu wako mkubwa.
Samson got accustomed to his strength.
Mungu akawa akazoea nguvu zake,
He started relying on the gift,
akaanza kutegemea karama alizokuwa nazo,
and he forgot the giver of the gift. And
akasahau yule anayepeana zile karama.
I was learning that many believers,
Na nilikuwa najifunza kwamba waaminio wengi
they fall at the point of their greatest success.
huwa wanaanguka wakati wanafikia kilele cha ufanisi wao.
You find a gifted preacher,
Napatana na mhubiri aliye na kipawa, wanaaminia sana karama zao.
they trust their gift. A successful business person, they trust in their resources.
Hata mwanabiashara aliyefanikiwa wanaaminia sana rasilimali lao,
A trusted, an experienced leader,
na hata kiongozi aliye na umaarufu wanategemea sana ule uzoefu.
they trust on the experience. And I want to warn us here, brethren, whatever makes you feel that you do not need God,
Na neno hapa la tuonya wapendwa, chochote kikufanyacho ufikirie haumhitaji Mungu, chochote maishani mwako
anything in your life that you think you can do without God,
ufikiriapo kwamba waweza fanya bila Mungu,
that is a serious, a dangerous ground.
huo hapo ni mahali hatari.
Whatever will make you
Chochote kitakachokufanya
feel independent of God
ujione sasa huwezi mtegemea Mungu tena,
is your spiritual danger.
hiyo ni hatari ya kiroho.
That which you think you don't need prayers
Wakati unafikiria hauhitaji maombi
because you have done it many times.
kwa sababu umeomba mara nyingi,
That which you think you don't need the intervention of God
kwamba sasa unaona hauhitaji mwingilio wa Mungu
because you know the right people in the right places.
kwa sababu unajua nani ni nani mahali panapofaa,
it is your greatest spiritual danger.
basi hiyo ni hatari kubwa ya kiroho.
And another thing I learned with Samson
Na lingine nililojifunza na Samsoni ni kwamba upako
is that anointing will never replace character.
hautawahi ondoa tabia.
Spiritual anointing
Upako wa kiroho
does not replace character.
haubadilishi tabia.
This man had tremendous power,
Huyu jamaa alikuwa na nguvu zisizo na kifani,
but he lacked corresponding discipline.
lakini akakosa nidhamu ya kufuatiliza.
He was extraordinarily gifted,
Alikuwa na karama zisizo za kawaida,
but his character was inconsistent.
lakini tabia yake ikawa si nzuri.
And this is the lesson for us today.
Na hili ndilo funzo kwetu leo.
Anointing may open doors.
Upako waweza fungua milango,
Favor may take you places.
kibali chaweza kukupeleka mbali, lakini tabia
But character determines how long you remain in the room.
ndiyo inaamua utabaki pale muda gani.
Favor may take you to the right table,
Kibali chaweza kukupeleka katika meza inayostahili, lakini tabia yako
but your character will determine for how long you'll stay on the table.
itaamua utakaa pale muda gani.
God can gift you instantly,
Mungu anaweza kukupa karama kwa ghafla, lakini tabia
but character is developed over time.
huwa inakuzwa kwa wakati.
A lesson I learned, another lesson I learned is that your secrets are your secrets.
Somo lingine nilojifunza ni kwamba siri zako ni siri zako.
Guard your secrets.
Tunza siri zako.
Be careful who has access to your secrets.
Chunga sana ni nani anayejua siri zako.
Samson revealed his to Delilah.
Samsoni akazifunua kwa Delila,
That was supposed to be protected.
na ilipaswa itunzwe na ihifadhiwe.
He revealed it to the enemy.
Akafunulia adui.
My friends, not everyone who is close to you is committed to your destiny.
Rafiki zangu, siye kila mtu aliye karibu nawe ambaye amejitoa kwa hatima yako.
There are those who are using you.
Wapo wanaokutumia,
They want access to your strength
wanataka wapate nguvu zako
because they want to learn your vulnerabilities.
kwa sababu wanataka waelewe udhaifu wako.
And my brothers and sisters, you are wise, even more wiser, when you not only know what to say,
Na ndugu zangu, dada zangu, wewe una hekima, hata una hekima zaidi. Wakati asiye kwamba unajua tu cha kusema,
but you know when to say it and who to tell.
bali unajua wakati wa kukisema na utaambia nani.
The other lesson I was learning with Samson
Ingine somo lojifunza na Samsoni hapa
is that repeated exposure
ni kwamba kujifunua kwa kufuatiliza
weakens resistance.
kunadhaifisha kujizuilia.
The danger or the problem with Samson,
Hatari na ya Samsoni, yeye kwa kurudia rudia
he repeatedly visited places he was not supposed to be visiting.
alitembelea maeneo ambayo hakupaswa kuyatembelea,
He exposed himself to dangerous environments.
akajifunua katika maeneo yaliyo na hatari.
And my brothers and sisters, the things that shock us today
Ndugu zangu, dada zangu, mambo yanayotushtua hii leo
can become the things
yaweza fanyika mambo
that we find ourselves tolerating tomorrow.
ambayo tutajipata tunayavumilia kesho.
The other thing I was learning with this man
Lingine nilojifunza na huyu jamaa
is that sin always takes more than it promises.
ni kwamba dhambi huwa inachukua muda mrefu kuliko ilivyoahidi.
Sin takes more
Dhambi huwa inachukua zaidi kuliko ilivyoahidi.
than it promises. Sin over promises,
Dhambi huwa inaahidi zaidi,
but it under-delivers.
lakini matokeo yake si ya kuridhisha.
When Samson entered Delilah's house,
Samsoni alipoingia katika nyumba ya Delila, hakuwahi fikiria,
he never thought, it was not near his imagination
hata haikukaribia kufikiria kwake kwamba atazipoteza nguvu zake, atapoteza uhuru wake, atayapoteza macho yake, atapoteza ushuhuda aliyokuwa nao.
that he will lose his strength. He will lose his freedom. He will lose his eyes. He will lose his testimony. He was going to Delilah's house just to have a good time.
Alikuwa anaingia nyumbani mwa Delila kujifariji tu na kuwa na wakati mwema, aketi pale na ajifurahishe.
Sin had promised pleasure. The sin had promised pleasure.
Na dhambi ilikuwa imeahidi mafurahio, alikuwa ameahidiwa wakati mzuri,
It had promised a good time. But it took more than it promised.
lakini ikazidisha ahadi.
It took his strength.
Iligharimu nguvu zake, kachukua uhuru wake, kachukua macho yake, ikachukua ushuhuda wake, ikachukua kibali chake mbele za Mungu.
It took his freedom. It took his eyes. It took his testimony. It took his favor before God. Sin over promises.
Dhambi ya kuahidiwa ambayo haileti matokeo ya kuridhisha.
It underdelivers. Samson thought he was enjoying the moment.
Alijiona anafurahia nyakati, lakini kiukweli
But in reality, the moments were preparing him for enslavement.
nyakati zilikuwa zinamwandaa awe mtumwa.
And the other thing I learned with this man,
Na lingine nilojifunza na huyu jamaa,
the presence of God
uwepo wake Mungu ni hatari mno kuliko nguvu zake Mungu.
is more valuable than the power of God. The presence of God today, we should value it more
Uwepo wa Mungu hii leo tunapaswa kuona zaidi
than we value the power.
kuliko jinsi tunadhamini nguvu.
The saddest verse in Samson's story
Mstari wa kuhuzunisha katika hadithi ya Samsoni
is not the one that states his hair was cut,
sio kwamba ni mahali nasema kwanza nywele zake zilikatwa,
but it is the one that says he did not know
bali ni ule unaosema yeye hakujua
the Lord had departed from him.
kwamba Bwana alikuwa amemuondokea.
His greatest loss
Kosa lake kubwa ama kupoteza kwake kukuu
was not his physical strength.
haikuwa nguvu zake zilizoonekana, ilikuwa ni kuondokana uwepo wa Mungu.
It was the presence of God. Most times we pray for the manifestation of the hand of God,
Mara nyingi huwa tunaomba kuwe na udhihirisho wa mkono wa Mungu,
while we neglect to pray for the manifestation of the face of God.
ilhali tunapuuzilia kuomba kuwe na udhihirisho wa sura ya Mungu.
And my friends, the greatest tragedy,
Rafiki zangu, mkasa ulio mkubwa
it is not losing our ministry.
sio kupoteza huduma zetu,
It is not losing our position.
si kupoteza nafasi zetu,
It is not losing the opportunities that we have.
wala si kupoteza fursa tulio nazo, bali mkasa ulio mkubwa
But the greatest tragedy is losing our intimacy with God.
ni kupoteza ule ukaribu wetu na Mungu,
It is losing the presence of God.
ni kupoteza uwepo wa Mungu,
And then we fail to realize it.
alafu tukose kutambua.
The danger is in not knowing.
Hatari ni ile katika kuwa hali ya kutotambua.
And the other thing I was learning in the life of this great man
Na lingine nilojifunza na huyu jamaa mkubwa
is that failure is not final
ni kwamba kuanguka si mwisho
where there is repentance.
wa panapokuwa na toba.
Failure is not final
Kuanguka ama kushindwa si mwisho.
where there is repentance.
Toba iwepo inapokuwepo.
Even in his darkest moments,
Hata nyakati zake za kiza, neema ikatokea,
grace appeared. His hair began to grow again.
nywele zake zikaanza kukua tena.
Chapter 16, verse 22.
Sura ya 16 mstari 22.
And more importantly, his heart began to return to God.
Na la muhimu zaidi, moyo wake ukaanza kumrudia Mungu.
And friends, you realize with the story of Samson,
Na marafiki, mnatambua na hadithi ya Samsoni
his last recorded speech
kwamba maongeo yake ya mwisho yaliyonakiliwa ama hotuba yake ni maombi,
is a prayer. What he did not do throughout his life,
ambacho hakukifanya maisha yake yote.
there is no other place that is recorded about Samson praying,
Hakuna mahali pengine tunamuona Samsoni akiomba
apart from once when he was in some problem.
kando na wakati tu alikuwa na shida.
And then here, what he neglected the entire of his life,
Alafu hapa alichokipuuzilia maisha yake yote
he is now embracing it at the end of his life.
sasa yakikumbatia katika mwisho ya maisha yake.
My friends, we have an important lesson here
Marafiki, tuna masomo muhimu hapa
that God may discipline his children,
kwamba Mungu aweza tia nidhamu wanawe, lakini Mungu
but God will never reject genuine repentance.
hatawahi kataa toba ya wazi.
And the other thing I learned with Samson
Na lingine nilojifunza na Samsoni
is that we better finish strong.
ni kwamba ni vema tumalize kwa nguvu.
We better finish strong.
Ni vema tumalize kwa nguvu.
Finish better than you started.
Maliza bora kuliko ulivyoanza.
The life of this man reminds us that a strong beginning does not guarantee a strong ending.
Maisha ya ujamaa yanatukumbusha kwamba mwanzo ulio na nguvu Haithibitishi mwisho ulio na nguvu.
The challenge is to finish well.
Changamoto ni kumaliza vizuri.
And Paul says it well.
Naye Paulo anaiweka vyema kabisa.
He captures it very well.
Anaileta wazi kabisa.
In 2 Timothy chapter 4 verse 7,
Katika Timotheo wa pili 4:7,
that I have fought a good fight.
kwamba nimepigana vita vyema,
I have finished my course.
nimemaliza kazi yangu, imani nimeidumisha.
I have kept the faith. And therefore the question, brethren, is not how did you start,
Sasa swali ni hili wapendwa, sio jinsi ulianza namna gani, bali swali ni hili, utamaliza namna gani?
but the question is, how will you finish? And this should be the desire of everyone who is hearing me this morning.
Na hii yapaswa kuwa shauku ya yeyote anayenisikia asubuhi ya leo.
And your desire should be that on that day you will hear, well done, my good and faithful servant.
Na shauku yako yapaswa kuwa kwamba ile siku utasikia pongezi, mtumishi wangu na mwaminifu, umemaliza vyema, ulimaliza vyema.
You have finished well. You finished well. Samson was anointed before birth.
Samsoni alipakwa mafuta kabla kuzaliwa,
Throughout his life, he was empowered.
maisha yake yote yakawa na nguvu,
But he nearly lost everything
lakini nusura apoteze vyote kupitia tu kulegeza legeza misimamo.
through compromise. And the story of this man stands as a warning to all of us
Na hadithi ya huyu jamaa ni tahadharisho kwa kila mmoja wetu kwamba tusiwahi
that we should never rely on yesterday's victory.
tegemea ushindi wa jana.
It is an encouragement to us
Ni kutiwa moyo kwetu
that we should stay close to God.
kwamba tumkaribie Mungu.
We should guard our calling.
Tunapaswa kuhifadhi na kulinda mwito wetu na tudhamini sana uwepo wake,
We should cherish His presence. And we should all aspire
na sote tutamani kumaliza mbio zetu kwa uaminifu.
to finish our race with faithfulness. And therefore the question is,
Na hivyo wapendwa, swali ni hili,
how do we stand
tutasimama namna gani
when the pressure never seems to stop?
wakati misukumo inaonekana haisimami?
How do we stand
Ni vipi tutasimama
when the tempter does not give up?
wakati mjaribu hakati tamaa?
Before I give my answer in three words,
Kabla nipeane jibu kwa maneno machache,
I want to point something else about Samson.
nataka ninene kitu kuhusu Samsoni hapa,
That one of his greatest problems
kwamba mojawapo ya shida yake kubwa
is misunderstanding the source of his strength.
ni kutoelewa chanzo cha nguvu zake.
He believed he was strong because his hair was on his head.
Aliamini ana nguvu kwa sababu nywele zake alikuwa nazo, lakini kwa ukweli
But in real sense, hair was just a symbol of who he was.
nywele ilikuwa ishara tu ya yeye alikuwa nani.
I want you to go and study your Bible clearly
Nataka wewe ujifunze Biblia yako vyema na kwa umakinifu,
and attentively. And you'll conclude like I concluded.
na umalizie nilivyomalizia.
There is no place that the angel or God himself ever told the parents of Samson or Samson himself that the source of his strength
Hakuna mahali ambapo malaika ama Mungu mwenyewe aliwahi mwambia kwamba wazazi wa Samsoni ama Samsoni mwenyewe kwamba chanzo cha nguvu zake zilikuwa nyweleni.
was his hair. I don't know how Samson concluded that.
Sijui Samsoni alimalizia kusema hivyo namna gani, na yeye alifikiria kwamba nguvu zake
And he imagined that his strength was the presence of the hair.
nilikuwa uwepo wa nywele zake, lakini kiukweli chanzo cha nguvu zake ilikuwa uwepo wa Mungu zilizoandamana na yeye.
But in real sense, the source of his strength was the presence of God that accompanied him. Supposing, just supposing, when Delilah asked him,
Pengine tu Delila alipomuuliza, we Samueli,
Sam, what is the source of your strength?
chanzo cha nguvu zako ni nini?
Supposing he answered,
Pengine angejibu
it is the presence of the Lord
ni uwepo wake Mungu
that always accompanies me wherever I go.
ambayo huwa inaniandama niendapo.
That would have ended the conversation.
Delila angetoka mbio.
But the moment he pointed his hair,
Lakini aliposema ni nywele,
he placed his source
yeye akaweka chanzo chake
within Delilah's reach.
katika mahali Delila anaweza fikia.
The moment he said it is in my head,
Aliposema ziko nyweleni na waweza ziona, yeye aliweka chanzo chake mikononi mwa Delila.
and you can see it, he placed his source within Delilah's reach. And that is why Delilah was able to manipulate him
Na ndio sababu Delila aliweza kumkoroga koroga
and do whatever he did to her, to him.
na kumfanyia chochote alichomfanyia.
Because, brethren, let's imagine a little.
Hebu tufikirieni wapendwa tu kidogo.
This man, he may have carried his hair
Hii jamaa huenda alikuwa amebebana na nywele zake
for a good 22 to 25 years.
kwa miaka 22, 25.
It was his identity.
Ilikuwa utambulisho wake.
You wonder, what had Delilah given this man
Unashangaa ni nini Delila angempa huyu jamaa,
that another man will come and shave his hair?
kwamba jamaa mwingine angekuja na azinyoe nywele zake.
What was happening to Samson?
Nini kilikuwa kinamfanyikia Samsoni?
Whatever was happening to him,
Chochote kile kilichokuwa kinamfanyikia, hata jinsi alivyokoroga korogwa, shida ilikuwa
however he was manipulated, the problem was he placed his source within the reach of his enemy.
aliweka chanzo chake mahali adui aweza fikia.
And the question I have for all of us,
Na swali nililo nalo kwetu sote,
what is the source of your strength?
chanzo cha nguvu zako ni nini?
What is the source of your strength?
Ni nini chanzo cha nguvu ulizo nazo?
Is it your business acumen?
Je, ni ujuzi wako wa kibiashara
The connections that you have?
ama miunganisho ulio nayo?
You think you are an experienced parent.
Sasa wewe unajiona wewe ni mzazi aliyebobea,
That is why your children are turning out the way they are turning out.
ndio sababu watoto wako wanaonekana wazuri wazuri.
You think it is the anointing.
Unafikiria ni upako,
You are good in dissecting the scripture.
eti wewe ni mzuri sana katika kuchambua chambua maandiko.
What is the source of your strength?
Ni nini chanzo cha nguvu ulizo nazo?
The moment you place your source within the reach of the enemy,
Wakati tu utakapoweka chanzo chako ambapo adui aweza fikia,
you place yourself in danger.
basi utakuwa umejiweka hatarini.
How do we stand
Tutasimama namna gani
when the enemy is relentless?
wakati adui anatutafuta?
Number one, vigilance.
Kwanza kabisa, kuwa na mwangalifu.
We must be vigilant.
Lazima tuwe waangalifu.
Watch what Samson stopped watching.
Koma kuangalia angalia kile Samsoni alikuwa anaangalia angalia. Kesha. Kesha ambako Samsoni hakukesha.
The Bible says in Matthew 26:41,
Biblia inasema katika Mathayo 26:41,
watch and pray so that you do not enter into temptation.
kesha na uombe ili usiingie majaribuni.
Samson lost his battle
Samsoni alivipoteza vita vyake
long before he lost his hair.
kitambo kabla apoteze nywele zake.
He stopped watching.
Akakoma kukesha, akacheza cheza na hatari.
He played with danger. He became comfortable where he should have been more cautious.
Yeye akawa na starehe tu ambapo alipaswa kuwa mwangalifu.
He treated repeated temptation
Yeye akarudia rudia majaribu,
just as harmless.
kuonekana akiwa naona kwamba haina hatari.
My brothers and sisters, the believer who stops watching
Ndugu zangu, dada zangu, aaminiye yeyote yule anayekoma kukesha
will find themselves backsliding.
watajipata wakirudi nyuma.
The enemy will really announce his intentions.
Adui ni vigumu sana atangaze mipango aliyonayo.
He will never be obvious with what he wants.
Hatawahi kuwa wazi na anachotaka kwako.
But it's a little compromise here,
Lakini ni kulegeza kidogo tu hapa, ama kutokuwa na nidhamu kidogo,
a little carelessness there, a little neglect of prayer,
ama kupuzilia maombi tu kidogo, ama unapuuzilia kulisoma neno kidogo,
a little neglect of the word, a little neglect of the fellowship,
unapuuzilia ushirika tu kidogo,
a little spiritual sleep.
ama unalalalala tu kiroho kidogo.
And then one day, you wake up and discover
Alafu siku moja unarauka na unatambua
you are no longer where you used to be.
hauko ulikopaswa kuwa ama ulikuwa.
Number two, prayer.
Pili, Maombi.
What Samson neglected.
Alichopuuzilia Samsoni.
Samson's story contains many feats of strength,
Hadithi ya Samsoni ina mambo mengi ya msururu,
but only two recorded prayers.
lakini maombi mawili tu ndiyo tunayoona.
And we see the strongest time that Samson ever exhibited his strength.
Na tunaona wakati wa nguvu zake nyingi ambazo alizozionyesha,
It was not when he was standing before the Philistines.
sio wakati alikuwa amesimama mbele ya Wafilisti,
It is not when he was wrestling a lion.
wala wakati alikuwa anapigana na simba,
It is not when he was using the jawbone of a donkey.
sio wakati alipokuwa anatumia shavu la punda,
But the strongest moment of his life,
lakini wakati maishani mwake aliyoonyesha nguvu zake zaidi
it is when he was kneeling before God.
ni wakati alikuwa amepiga magoti mbele za Mungu, na katika maombi yake ya mwisho
And in his final prayer, he accomplished
akatimiza
more than he had accomplished in many years.
zaidi ya aliyotimiza miaka nyingi.
And this teaches us something,
Na hii inatufunza kitu hapa,
that we are always stronger
kwamba mara nyingi huwa tuna nguvu
when we are on our knees
wakati tupigapo magoti kuliko wakati tunasimama.
than on our feet. We are always stronger when on our knees than when on our feet.
Mara nyingi huwa tuna nguvu tupigapo magoti kuliko wakati tunasimama.
The enemy is so much afraid of a believer who is prayerful.
Adui anaogopa muombezi sana, kwa sababu unapoomba
Because when you are prayerful, your heart is sensitive.
moyo wako unamakinika, unanyenyekea
You become humble and you expressing your dependence on God.
na unaonyesha kumtegemea Mungu.
Prayer will expose compromise
Maombi yataweka wazi ile milegezo
before compromise destroys you.
kabla milegezo ikuangamize.
Prayer will always keep you aware of your need for God.
Maombi yatakuonyesha wazi mahitaji yako kwa Mungu.
And when you are prayerful, you are telling God, I depend on you.
Na wakati huu muombezi unamwambia Mungu, na kutegemea wewe.
Number three, what we need to do
La tatu tunalopaswa kulifanya
is guarding the heart.
ni kutunza ama kulinda mioyo yetu.
Guarding the heart.
Linda moyo wako.
I call this the battle before the battle.
Hii naiita vita kabla ya vita.
Proverbs chapter 4, verse 23.
Mithali 4:23 NLT yasema hivi,
NLT again, it says, guard your heart above all else.
linda moyo wako kuliko vyote.
And hear this, for it determines the course of your life.
Nasikia hili, maana ni moyo unaamua njia utakayoiendea ya maisha.
Samson's hair was not his greatest problem.
Nywele za Samsoni hazikuwa shida yake kubwa.
His problem was the problem of the heart.
Shida yake ilikuwa shida ya moyo.
The downfall of Samson did not begin on Delilah's lap.
Mwanguko wake Samsoni hakukuanza kwenye mapaja ya Delila,
It began in a heart
kulianza kule moyoni,
that had gradually become comfortable in the status quo.
ambao kwa hatua ulikuwa umezoea mambo,
It began in a heart that was comfortable with compromise.
ukaanza moyoni ambao ulistarehe tu na mambo ya kulegea legea.
Every public failure
Kila mwanguko wa hadharani
begins as a private surrender.
huwa unaanza katika hali ya kujisalimisha sirini.
Every visible collapse
Kila mwanguko unaonekana
begins as an invisible concession.
huwa unaanza katika kuungama sirini.
And my brothers and sisters, even as I come to a conclusion, Delilah
Na ndugu zangu, dada zangu, hata napohitimisha, kioo, Delila
may not come to us in the same way
huenda asitujie njia ile ile aliyomjia Samsoni,
she came to Samson, but the principle is still the same.
lakini kanuni ni ile ile.
The enemy will still come through persistent pressure, repeated compromise,
Adui bado atakuja kupitia misukumo ya kufuatiliza na hata kulegeza legeza kwa kurudiwa na hatua ya kuanguka anguka polepole.
and gradual erosion. And I want to adjust this morning that let us be watchful.
Nataka ni warai asubuhi ya leo, tuweni waangalifu, kwa kuwa mwangalifu sana, uombe kwa kufuatiliza na utunze moyo wako kwa bidii,
Watch carefully. Pray continually. Guard your heart diligently. Because the tragedy of Samson was not that he lost his strength.
sababu mkasa wa Samsoni sio kwamba alizipoteza nguvu zake.
The tragedy of Samson was that he stopped protecting
Mkasa wa Samsoni ni kwamba alikoma kutunza
the source of his strength.
chanzo cha nguvu zake,
And the ultimate Lesson in the life of Samson,
Na funzo kuu katika maisha ya Samsoni,
the ultimate lesson in this story,
na funzo kubwa katika hadithi hii ya Samsoni,
it is not simply avoid Delilah.
si kwamba ukome kufuatafuata ama uachane na Delila.
Yes, that is part of the story, avoid Delilah.
Ndiyo, hiyo ni sehemu ya hadithi, uachane ama ukae mbali na Delila.
But the ultimate lesson is
Lakini funzo kuu ni hili:
always depend on God.
kila wakati mtegemee Mungu.
Always depend on God.
Mtegemee Mungu kila wakati.
After all the strength,
Baada ya nguvu zote na hata matendo yote makuu na hata ushindi wote, baada ya mianguko yote,
all the exploits, all the victories, all the failures, Samson finally does
Samsoni mwishowe anafanya
what he should have been doing all his life.
alichopaswa kukifanya kila siku maishani mwake.
Judges 16:28
Waamuzi 16:28
records one of the most powerful moments in the life of Samson.
inanukuu sana mojawapo ya mambo makubwa sana katika maisha ya Samsoni, kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says, then Samson called unto the Lord.
Samsoni akamuita Mungu.
Notice, brothers and sisters, that his final victory is not manifested by his muscles,
Hebu ona hapa wapendwa, kwamba ushindi wake wa mwisho haudhihirishwe kwa misuli yake, bali ushindi wake wa mwisho
but his final victory is manifested when he prayed.
wadhihirishwa alipoomba.
For the first time in the life of Samson,
Mara ya kwanza katika maisha ya Samsoni,
he is no longer depending on his strength.
yeye hategemei nguvu zake tena,
He is no longer depending on his reputation.
hategemei uwezo alio nao,
He is no longer depending on his past victories.
hategemei ushindi aliokuwa nao mbeleni.
He has nothing left to rely on except God.
Sasa hana cha kutegemea ila Mungu.
The man who once said,
Jamaa ambaye siku moja alisema
I will go out as other times.
nitakwenda nje kikawaida, sasa tunamsikia akisema,
We hear him now saying, Oh Lord God, remember me, I pray, and strengthen me.
Bwana Mungu, nikumbuke tafadhali, ninaomba na unipe nguvu.
What a difference, brethren.
Ni utofauti kuu kiasi gani wapendwa?
Earlier, he depended on himself.
Mbeleni alijitegemea,
Now he's depending on God.
sasa yuamtegemea Mungu.
Earlier, he lived on presumption.
Mbeleni alitegemea mambo iliyotendeka, sasa anaomba.
Now he's praying. Earlier, he acted without seeking God.
Hapo mbeleni alitenda pasiko kumuomba Mungu,
Now he cannot move without God.
sasa hawezi kwenda bila Mungu.
I want to submit to us, brethren.
Nataka niwaambie hivi wapendwa,
Samson was never stronger than when he finally admitted
Samsoni hakuwa na nguvu kuliko mpaka wakati alipokubali eti hawezi fanya lolote bila Mungu.
he can do nothing without God. In that moment, he was blind physically,
Na wakati huo yeye alikuwa anaomba kwa wazi,
but spiritually he was seeing.
lakini kiroho alikuwa anaona.
He was bound externally,
Alikuwa amefungwa kimwili,
but internally he was liberated.
lakini kule ndani alikuwa ashawekwa huru.
He was humiliated before men,
Alikuwa anatesateswa mbele ya watu, lakini Mungu akamrejesha.
but God restored him. He lost his eyes,
Akayapoteza macho yake, lakini akapatana na maono yake.
but found his vision. He lost his freedom, but found his dependence on God.
Akapoteza uhuru wake, lakini akapatana na kumtegemea Mungu.
He lost his strength,
Alipoteza nguvu zake,
and he discovered the true source of his strength.
naye akatambua chanzo cha ukweli cha nguvu zake.
You know, many times when we prepare this kind of a sermon,
Wajua, mara nyingi wakati tunaandaa jumbe kama hizi,
or when we hear the story of Samson being preached,
ama tunaposikia habari za Samsoni zikihubiriwa,
many sermons end with Delilah.
jumbe nyingi huwa zinamalizia na Delila.
But I want to submit to us this morning
Lakini nataka niwateleteni asubuhi ya leo
that Delilah is not the final character in the story.
kwamba Delila si mtu wa tabia yake, si mtu wa mwisho katika hadithi hii, bali Mungu ndiye.
God is. Delilah is not the lesson.
Delila siye funzo, bali ni Mungu aliye funzo.
God is the lesson. And the ultimate lesson of Samson
Na funzo kuu la maisha ya Samsoni
is not merely avoid Delilah,
si kwamba ukae mbali na Delila,
but the ultimate lesson, my brothers and sisters, stay close to God.
bali funzo kuu wapendwa, mkaribie Mungu, kaa karibu na Mungu,
Stay close to God. Because every believer
kwa sababu kila muumini
has their Delilah somewhere.
Ana kadelila kake mahali, majaribu, udhaifu na maangamizo, ama kulegealegea, ama misukumo inayofuatiliza.
A temptation, a weakness, a destruction, a compromise, persistent pressure. And the answer is not just merely avoiding temptation.
Na jibu si kwamba ukae mbali na dhambi tu ama majaribu.
The answer is remain connected
Jibu ni hili: bakia umeunganishwa na Mungu
to God through humility, vigilance,
kupitia ustahimilivu wa unyenyekevu na hata kuwa makini na maombi.
and prayer. And as we leave Samson,
Na tunapoachana na Samsoni,
I want us to remember and carry home
nataka tukumbuke tukienda nyumbani
that the tragedy was not that Samson fell.
ni kwamba mkasa si Samsoni alianguka.
The tragedy is he fell
Mkasa ni huu: alianguka
and he thought he was standing.
na akafikiria amesimama.
The tragedy was not that the Lord had departed.
Mkasa si kwamba Bwana alikuwa amemuondokea.
The tragedy is he was exposed.
Mkasa ulikuwa huu: alikuwa ashawekwa wazi kwa adui, la hakujua.
He wasn't aware. The presence had left.
Uwepo wa Mungu umeondoka, lakini hakujua.
He did not know it. We should heed to the warning of Paul.
Tunapaswa tusikize tahadhari ya Paulo,
Let him who thinks that he stands
na yeyote afikirie kwamba yuasimama achunge sana asije akaanguka.
take heed lest he fall. Let us never become confident
Tusiwahi jasirika
in our past accomplishments
katika matendo yetu ya mbeleni, hivi kwamba hata tupuuzilie
that we neglect our dependence on God today.
kumtegemea Mungu kwetu hii leo.
The fact that we are busy
Hivi kwamba una shughuli nyingi, unaona mambo yakisonga,
and we see things moving does not mean we should not mistake it to be that we are spiritual.
tusifikirie kwamba sasa tumekuwa wa kiroho zaidi,
And the fact that we are surviving, we are doing stuff, things are going on,
hivi kwamba bado tuna survive, tunafanya mambo yanatufanya tuendelee,
and we are not praying, we neglected the word, we are never found when brethren are meeting,
lakini hatuombi, tulipuuzilia neno, huwa hatukutani wakati wapendwa wanakutana,
we have neglected the work of God.
tumepuuza kazi ya Mungu.
Don't confuse it to mean that God is approving you.
Usifikirie kwamba Mungu anakudhibitisha.
It is possible that God is patient because he wants us to get to the place of repentance.
Inawezekana kwamba Mungu anayo subira kwa sababu anataka ufikie mahali utubu.
Let us not, no, let us never rely on past anointings,
Tusiwahi tegemea upako wa kitambo, maombi ya kitambo, mafunzo ya Biblia ya kitambo,
past prayers, past Bible studies, past Bible readings,
na hata kusoma Biblia ya kitambo,
past fellowships.
na hata ushirika wa kitambo,
And we are neglecting daily communion.
na tunapuuzilia mikutano ya kila siku
Daily communion with God.
ama ushirika wa kila siku na Mungu.
At the end of the story, his hair grew.
Na mwisho wa hadithi, nywele zake zikakua, nguvu zake zikarudi.
His strength was returned. But the most important thing to notice that was returned
Lakini la muhimu kutambua kilichorudi ni maisha yake ya uombezi.
is his prayer life. He prayed and he accomplished more than he had accomplished all those other years.
Aliomba naye akatimiza zaidi ya aliyokuwa ametimiza miaka yake yote.
When his prayer life was returned,
Maisha yake ya uombezi yaliporudi, Mungu akakutana naye mara nyingine.
God met him one more time. And that is the hope in the story.
Na hapo ndipo hadithi inapata kilele.
That is the hope of the story.
Hiyo ndiyo tumaini ya hadithi hii.
If there is anyone to pray,
Ikiwa kuna yeyote atakayeomba,
there is God to answer.
basi yupo Mungu atakayejibu.
There is God to strengthen.
Kuna Mungu wa kumtia nguvu.
There is God to restore.
Yupo Mungu atakayerejesha.
I request us to bow our heads in the presence of God
Na waomba tuinamishe vichwa vyetu katika uwepo wa Mungu
as we examine our personal lives
tunapoyachunguza maisha yetu binafsi,
and we ask ourselves, how have we been operating?
na tujiulize, umekuwa ukifanya kazi namna gani?
Because for some of us, it is a miracle.
Najua baadhi yetu ni muujiza.
It is a miracle that we can call ourselves Christians.
Ni muujiza kwamba tunaweza jiita Wakristo.
Because when we examine our hearts,
Tunapochunguza mioyo yetu,
you don't remember the last time you gathered with the Brethren in prayer.
Usikumbuke mara ya mwisho ulikutanyika na wapendwa katika maombi.
It is possible you don't remember the last time you met with brethren in a Bible study.
Inawezekana hata ukumbuki ulikutana na wapendwa katika Biblia, mafunzo ya Biblia lini.
It is possible you don't remember the last time
Inawezekana hukumbuki ni lini mara ya mwisho
that you sacrificed your time
ambapo ulitoa wakati wako kwenda ukafanye kazi ya utume.
to go out for missions. When is the last time, my brother and my sister, that you sacrificed a meal
Ni lini mara ya mwisho, ndugu na dada yangu, ambapo ulitoa chakula
and gave it for the work of missions?
na ukapeana kwa ajili ya kazi ya utume?
When is the last time, my brother and my sister,
Ni lini mara mwisho, ndugu yangu, dada yangu,
that you sacrifice your time to spend in the presence of God?
ulitoa wakati wako na ili uwe mbele za Mungu?
I want to believe with the whole of my heart
Nataka niamini kwa moyo wangu wote
that if Samson prayed the way he prayed his last prayer all his life,
kwamba ikiwa Samsoni angeomba jinsi alivyoomba maombi yake ya mwisho maisha yake yote,
we wouldn't be talking about him in the same light you are talking about him today.
hatungekuwa tunamuongelelea jinsi tunavyomuongelelea hii leo.
Examine your own heart.
Chunguza moyo wako.
Have you drifted?
Je, umeondoka?
Have you been living in compromise?
Umekuwa ukiishi maisha ya kulegea legea ama umemwangusha Mungu?
Have you failed God? Examine your own life.
Chunguza maisha yako.
And have you confused
Na ikiwa umechanganyikiwa,
mercy and patience with approval?
rehema na neema kwa thibitisho,
The Lord is giving us an opportunity
Bwana anatupa fursa nyingine,
to repent and return.
tutubu na tumrudie.
To repent and return.
Tutubu na tumrudie.
To repent and return.
Tutubu na turudi.
There is grace for the hair to grow.
Kuna neema nywele itakuwa.
There is grace for strength to return.
Kuna neema nguvu zitarudi.
But it is only when prayer life is restored.
Lakini ni wakati tu utarejesha maisha ya maombi.
And when prayer life is returned,
Na wakati maisha ya maombi yanarudishwa, Mungu atapatana na sisi.
God will always meet us. Examine your own life.
Chunguza maisha yako.
Not the life of your brother, not life of your sister.
Sio maisha ya ndugu yako, sio maisha ya dada yako, maisha yako mwenyewe.
Your own life. Is it possible you don't pray because you trust in your yesterday's prayer?
Je, ni inawezekana kwamba hauombi kwa sababu unategemea maombi ulioomba hapo jana?
Are you depending on yesterday's anointing?
Je, unategemea upako wa jana
Have we become spiritually asleep?
ama umelala kiroho?
Have we lost the first love and we do not know it?
Tumepoteza upendo wa kwanza na iwe hatujui.
Have we been detached and we are not aware?
Je, Mungu ameachana na sisi na pengine hatujui?
Has the presence left
Je, uwepo wake umetuondokea
and we do not know about it?
na hatujui?
We do not know about it.
Hatujui hayo pengine.
Did he leave?
Je, aliondoka?
And we are just there thinking that he's with us like he was with us before.
Lakini tunafikiria bado yuko nasi jinsi alivyokuwa nasi hapo mbeleni.
The tragedy is not in the falling.
Mkasa si katika kuanguka.
The tragedy is in the not knowing.
Mkasa ni katika kuwa katika ile hali ya kutojua.
Let him who thinks that he stands
Na anayefikiria amesimama achunge sana asije akaanguka.
take heed lest he fall. How do you picture yourself?
Unajiona namna gani?
Do you think you're standing?
Unafikiria umesimama?
Are you aware that you are standing?
Je, unajua umesimama?
Are you convinced that you are standing?
Umeshawishika kabisa kwamba bado umesimama?
Hallelujah.
Hallelujah.
We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you. Thank you for speaking to us. Zipana makuri tayanda ya zikaribo zokonomoka. Ziana makuri bagena zikarina magandelelai. Zigina makanila zeporoto yosinti la gande la bai. This is too personal.
Hii ubinafsishe.
This is too personal.
Ubinafsishe haya tafadhali.
It is too personal.
Hii ni ya kibinafsi.
Are you serving?
Unatumikia Mungu.
Are you preaching like myself?
Je, unahubiri pengine kama mimi?
Could it be that you are singing?
Huenda pengine we unaimba.
You are a leader.
Wewe ni kiongozi.
You are working.
Unafanya kazi.
But without knowing, you've already backslided.
Lakini bila kujua ulirudi nyuma kitambo.
You've forgotten the giver of the ability, the giver of the strength.
Ushamsahau huu aliyekupa ule uwezo na aliyekupa kile kipawa.
Do you see your business doing so well?
Je, biashara yako unaiona ikifanikiwa?
And you conclude that it is because you are well connected
Alafu unafikiria ni kwa sababu ya connection ulizo nazo ama umepata kibali.
or you are well favored. What is the source of your strength?
Ni nini chanzo cha nguvu zako?
What is the source of your connection?
Ni nini chanzo cha miunganisho ulio nayo?
What is the source of your favor?
Ni nini chanzo cha kibali ulicho nacho?
It is important to answer those questions
Ni muhimu ujibu hayo maswali na upate jibu linalostahili.
and you get the right answers. The source of our strength, the source of our favor, the reason that we should be working and we are working and we are energized,
Chanzo cha nguvu zetu, chanzo cha kibali chetu, na sababu kwa nini tunafanya kazi na tunafanya kazi na tunapata nguvu,
it should always be God.
inapaswa kuwa ni Mungu kila wakati.
Let's remain connected with God
Tubakieni tumeunganishwa na Mungu katika maombi, katika dhabihu zetu, katika wakati wetu.
in prayer, in our sacrifices, in our time. Hallelujah. We thank you, Lord Jesus.
Tunakushukuru Bwana Yesu.
Thank you for speaking to us.
Asante kwa kutunenea.
We pray that you revive our spiritual sensitivity,
Tunaomba ukafufua umakinifu wetu wa kiroho,
that we'll be able to know and understand
na ili tukajue pia kuelewa
where we stand with you.
ambapo tumesimama na wewe.
We pray the Lord, you revive our spiritual sensitivity,
Tunaomba Bwana ukahuishe umakinifu wetu wa kiroho,
that we will pray like Moses prayed,
na ili tuombe jinsi Musa alivyoomba
that we'll only go where you want us to go
kwamba tutakwenda utakakotaka tuende,
if your presence goes together with us.
ikiwa uwepo wako utaenenda nasi.
Go with us, our God.
Enda nasi ee Mungu wetu, enda nasi Baba yetu.
Go with us, our Father. As we experience your hand,
Tunapopatana na mkono wako,
allow us to experience your face.
turuhusu tupatane na uso wako.
As we experience your power, allow us to experience your presence.
Tunapopatana na nguvu zako, turuhusu tupatane na uwepo wako.
Where we have drifted, where we have backslidden, we pray for a restoration.
Hata ingawa tumepotoka, haijalishi tumerudi nyuma kiasi gani, tunaomba ukaturejeshe.
Restore us, O God.
Turejeshe Mungu,
Lift us up once again, our Father.
tuinue mara tena Baba yetu.
And where we've been self-confident,
Na kule tumekuwa na ujasiri wetu wenyewe,
thinking that we are standing whereas we've already fallen,
tukijiona tumesimama ilhali tushaanguka,
we stretch forth our hand to you.
tunanyosha mikono yetu kwako
And we pray that may you lift us once again.
na tunaomba ukatuinue tena, ukatupa nguvu tena, tupake mafuta tena, Baba yetu na Mungu wetu.
Empower us once again. Anoint us once again. Our Father and our God, even as we are amazed by the glory of the former church,
Hata tunaposhangazwa na utukufu wa kanisa la mbeleni, tunaomba Baba yetu
we pray, our Father, that you'll connect us with you and we shall experience your current glory
kwamba utatuunganisha na wewe na tutapatana na utukufu wako wa sasa hivi, kwamba uliahidi utakuwa mkubwa kuliko pale mbeleni.
that you promised it shall be greater than the former glory. We give you praise and we give you glory.
Tunakupa sifa na tunakupa utukufu, tunakuheshimu na tunakuinua.
We honor you and we magnify you. We thank you, Lord Jesus.
Tunakushukuru Bwana Yesu.